LEARN Swahili. Family relationships. Family relationships. Swahili to English. Mama means mother. Mama, mother. Baba, father. Dada, sister. Dada, sister. Kaka, brother. Shangazi, aunt. Shangazi, aunt. Mjomba, uncle. Mjomba, uncle. Mpwa is for female, niece. Mpwa, niece. Mpwa for male, nephew. Kwa mwanaume anaitwa nephew. Mpwa, mpwa wa kiume, nephew. Mpwa wa kike, niece. Right? Shemeji. This is sister or brother-in-law. The husband of your sister, we call him shemeji. Or a husband of your sister, you call him brother-in-law. Shemeji, sister or brother-in-law. Baba mkwe. So baba mkwe is father-in-law. Baba mkwe, father-in-law. Mama mkwe, mother-in-law. Mama mkwe, mother-in-law. Binamu, cousin. Binamu, cousin. Right? Cousin, binamu. Bibi, grandmother. Bibi, grandmother. Babu, grandfather. Mtoto wa kiume, son. We call him son. Mtoto wa kiume. Sometimes we call kijana, but kijana is a general term. It can be, it's like a youth. Yeah, it can be female or male. So let us say mtoto wa kiume, son. Right? Binti, daughter. Binti, daughter. Your female child is called binti in Swahili. Huyu ni kaka yangu. This is my brother. Huyu ni kaka yangu. This is my brother. Huyu ni dada yangu. This is my sister. Huyu ni baba yangu. This is my father. Huyu ni baba yangu. This is my father. Huyu ni mtoto wangu. This is my child. Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni babu yangu. Not baba, babu yangu. This is my grandfather. Huyu ni babu yangu. This is my grandfather. Nampenda binti yangu. I love my daughter. Nampenda binti yangu. I love my daughter. Nampenda mke wangu. I love my wife. Nampenda mume wangu. I love my husband. Please subscribe, like my video, and don't forget to share with your friends if you are interested in learning this amazing language. Thank you guys. Bye bye.